Lakini anasema wachezaji walitumia maelekezo yake na wakaenda wakafanya vizuri. Anawapongeza na anafurahi kwa kile ambacho alikifanya kwa siku ya jana. Na of course ukiangalia Azam ndio timu ambayo ilisheheni nyota wengi vijana kutokea Azam B kule ya under 20, lakini Simba waliweka mashine zao zilikuwepo uwanjani. Kufungwa kwa Simba jana na Azam FC mara ya pili sasa katika msimu mmoja, kwa maana walipigwa raundi ya kwanza kwenye ligi, sasa wanapigwa kwenye michuano ya Mapinduzi pamoja na uwepo wa mastaa wao wote. Kipi ambacho ulikiona kisiki kwa uchache kabla tujaenda kuangalia Yanga pia?
Nafikiri kwanza cha kwanza ni ubora ambao Azam walikuwa nao ndani ya dakika 90, kwa maana approach ya mchezo, namna ambavyo walikwenda ku approach Azam kwenye mfumo wa watu wanne wawili watatu mmoja, lakini tactical ndani ya uwanja walikuwa wanacheza na mfumo wa back three, nyuma wakiwa watu watatu, Lameck Lawi, Twalibu pamoja na Rando Zouzoua kwenye safu ya ulinzi. Nathaniel Chilambo alikuwa anaongezeka juu kwenye eneo la kushambulia, lakini base yao ya midfield anapoongezeka Nathaniel Chilambo, Himid Mao Mkami na James Akaminko. James anashuka chini kuongeza idadi ya wachezaji kwenye safu ya ulinzi. Himidi anabaki kama central midfielder. Maeneo ya pembeni walikuwa na watu ambao wanakwenda wide zaidi. Hapa namzungumzia Sheikh Nadia Kite upande wa kushoto, alikuwa akichukua mpira mara nyingi sana, unamuona anajaribu kutengeneza mashambulizi maeneo ya pembeni, pamoja na bwana mdogo Zidane Sereri upande wake wa kulia, wao walikuwa wanatanua uwanja kuupa upana zaidi. Kwa Simba Sports Club ukiangalia tactically ni timu ambayo walikuwa wanacheza mfumo ambao mimi binafsi kama vile uliwabana sana, yani wao kuonyesha ubora walionao, na hii inatokana na nini? Na wachezaji kukosa hiyo level ya fitness. Kuna wachezaji ambao ndani ya uwanja walikuwa hawatimizi majukumu yao 100%, nikiwa na maana ya kwamba unaangalia Elie Mpanzu ndiye winga ambaye anatoka eneo moja, lakini ukiangalia movement zake nyingi ambazo anazifanya kiufupi zilikuwa hazina impact. Lakini pia Jean Shalawa jana ndo alianza katika winga nyingine, ukimwangalia muda mwingi alikuwa na drop kuingia ndani kuja kuchukua mipira, na yeye pia movement zake mara nyingi sana zilikuwa hazina impact kwa sababu ya namna ambavyo Azam wali approach mchezo wakitanua zaidi maeneo ya pembeni. Kwa hiyo maeneo ya pembeni ya Simba ambayo tunasema ni mawinga, muda mwingi sana wao movement zao zikaweza kuingia ndani. Kwa hiyo walikuwa wanatoa nafasi ya Azam kushambulia maeneo ya pembeni na kuwa na balance nzuri kwenye kujizuia. Lakini katikati ya uwanja tunamzungumzia Alassane Kante Maodo na Nabi Kamara. Binafsi labda pengine nikamzungumza Nabi Kamara kwenye performance yake nzuri, kwa sababu alikuwa akipata mpira angalau anajaribu kuonyesha kitu na anaonyesha na utimamu wa mwili kwenye upambanaji. Lakini Alassane Kante Maodo kuna matukio ambayo alikuwa anachelewa kufika kwenye mpira. Yaani anafika tayari mchezaji ameshaondoa mpira mguuni, alikuwa analazimika kucheza madhambi ambayo hakustahili kuyafanya. Lakini mwisho wa siku kwenye ule mfumo, kitu ambacho kilikuwa kinaathiri Simba kwenye kutengeneza mashambulizi ilikuwa ni uwepo wa Jafet Kitambala Bola pale mbele, nyota ambaye alikuwa amesimama standing striker, aliwapa wakati mgumu sana Kalambay Chamou pamoja na Lucien Delo kwenye kumzuia. Moja, kwa sababu ni mtu ambaye yuko very powerful, lakini pia kwenye mfumo wa faida ya kuwa na standing striker ni mtu ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira akiweka kwenye deep freezer kushusha chini, kuchukua mpira kwake ni kazi ngumu sana. Lucien Delo kwa deny almost mara mbili mara tatu, lakini kuna muda ulikuwa unaona shughuli inazidi kuwa ngumu, na kwa sababu tu Lucien ni beki ambaye ni kinyang'anizi sana, kwa hiyo wakawa wanakosa Simba balance ya mabeki kuanzisha mashambulizi kutoka chini na kuanza kutengeneza transition ya timu, kwa maana tuone zile pasi zikitembea kwenda kwa mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Ilikuwa ngumu sana kuona Simba wanamiliki mpira in terms of possession, kwa maana kumiliki kwa uhakika kupata matokeo. Kwa muda mwingi kaiona Simba ambayo ikijaribu kutengeneza mashambulizi kwenda mbele haipati nafasi ya kulikaribia lango la Azam, na ndio kitu ambacho umekisikia kocha anakizungumza kwamba timu ilikosa uhuru wa kutengeneza nafasi nyingi sana. Kwenye mchezo wa jana Simba hakutengeneza clear chance nyingi, umenielewa? Muda mwingi sana mpira ulikuwa unachezwa wakikaribia lango la Azam, mpira wana clear Azam. Kwa hiyo inakuwa wanakosa balance ya kulisogelea lango la Azam FC. Mipira ya pekee ambayo unasema Simba labda pengine walitengeneza ni second half, mpira wa foul nafikiri alipiga Jean Shalawa, kuna cross moja ilipigwa ikaingia ndani ya Aishi Manula akaidaka vizuri. Nje hapo Simba walikuwa hawana madhara sana kwenye lango la Azam. Lakini Azam kwenye movement zao sasa kwenda mbele ndio walikuwa na madhara, kwa sababu alikuwa Jafet akiutuliza mpira, unaiona Azam ambayo inasogea sasa juu ikijaribu kutengeneza mashambulizi, na hata setup ya bao ambayo wamefungwa Ni mazambi ambao waliyafanya maeneo ya pembeni, wakati Cheickna Diakite akiwa na overlap kwenda kushambulia, anafanyiwa mazambi, wanakwenda kuanzisha haraka sana ule mpira pap, inapigwa cross na ingia ndani na mkuta Lameck Lawi amesimama peke yake, anakwenda kujitisha, ndio mpira unakwenda kambani. Baada ya lile goli sasa pale ndo natarajia kuona akili ya kocha, akili ya mchezaji kwenye kutafuta bao la kusawazisha. Unaona Simba wako down sana. Kwa hiyo binafsi naona Azam walikuwa bora kwenye baadhi ya maeneo ya pembeni, lakini pia eneo la kiungo kwa Akaminko pamoja na Himid Mao walikuwa bora sana, na sehemu ya Jafet Kitambala bora. Sasa kitu ambacho kimeoa Simba ukiachana na tactics za kocha, wachezaji wengi walikuwa na jog sana uwanjani. Kwa maana yes, si yani Simba imepungua kasi.
Wanatembea yani.
Unajua Simba ilikuwa ikipola mpira kwa siku za nyuma walikuwa na spidi sana. Nadhani nikitumia lugha nyepesi nitakuwa sijakosea. Simba kadri muda unavyozidi kwenda wanapunguza makali, sio kuongeza makali. Umeelewa? Licha ya kwamba hapo group stage, lakini performance yao inazidi kudrop siku hadi siku. Kuna mawili, kubadilika kwa makocha wa viungo mara kwa mara, kubadilika kwa makocha kwa maana head coach mara kwa mara, inafanya pengine wachezaji wana relax. Unaweza kutumia lugha nyepesi kwamba ni kama kuna kubweteka fulani kwenye timu. Yaani unamuona Soa jina, haumuoni Soa yule wa vitendo, umeelewa? Soa yuko uwanjani, anatoka uwanjani apige shoot on target hata moja.
Yeah.
Namba 9 kutegemewa ndani ya Simba.
Sio kawaida kabisa.
Umeelewa? Jean Shalawa top scorer msimu uliopita ametoka uwanjani hajatengeneza chance hata moja ambayo ni bora. Umeelewa? Chance ile clear kweli, penetration pass, killer pass hata moja hakuna. Elie Mpanzu mchezaji wa kutegemewa hana shoot on target hata moja. Alafu mbele ya mabeki kama kina Lameck Lawi, kina Twali wanashindwa kufanya hivyo. Manake si kawaida. Kuna kitu ambacho hakiko sawa kwenye eneo la utimamu wa wachezaji. Wachezaji bado hawana utimamu mzuri sana wa mwili, na kile ni kipimo ambacho kilimuonyesha kocha Steve Barker kwamba ana kazi ya kufanya, na hiki kinachoendelea kinampa picha kwamba kwa namna ambavyo timu ilivyo, maana yake anakwenda kuanza upya, kwa maana ya kuangalia timu icheze vipi tena, lakini pia wachezaji watimize vipi majukumu ndani ya uwanja. Umeelewa? Kwa sababu naamini kwenye kikosi cha jana wachezaji wachache sana walikosekana kikosi cha kwanza, wachache sana. Hapa tunamzungumzia labda pengine Kapombe upande wa kulia ambao alicheza David Kameta Duchu, si ndio?
Ndio.
Lakini pia kutoa hapo labda golini ambapo angesimama Yakubu au Kamara, si ndio?
Yakubu Kamara.
Toa hapo labda angalia eneo la Kibu Dennis kama angekuwepo labda angecheza, lakini the rest wachezaji wote walikuwepo ndani ya uwanja. Kwa hiyo ndio Simba ambaye anakwenda kuifundisha Steve Barker na ameiona jana. So ana kazi kubwa ya kufanya, kuanza down, kuanza kutengeneza timu ambayo itakuwa moja compact, lakini mbili itakuwa inakimbia sana uwanjani na kuanza kutengeneza nafasi za mara kwa mara.
Yeah.
Sasa hapa kuna mawili, inaweza wakaadapt haraka ama wakachelewa kuadapt. So ni swala la kumwachia kocha tuone anaweza kufanya nini. Lakini David Pasco kana malizia, kuna matukio machache. Moja, niliwahi kusema siku moja hapa, nadhani Paul tulikuwa na discussion moja production, niliwaambia huwa nikimwangalia Karaboue Chamou najiuliza kitu kimoja kwamba yes, ni center back mzuri, lakini mimi binafsi sijawahi kuelewa namna ambavyo anakwenda kufanya marking. Ni beki mzuri, lakini kwenye kwenda kuzuia ana makosa mengi sana. Na ukitaka uamini hilo, angalia timu inapokuwa imezidiwa kwenye eneo la kiungo. Umeelewa eh? Huwa anafanya makosa mengi sana ambayo sio ya ulazima. Mfano game ya jana hakustahili kumaliza dakika 90.
Nani?
Karaboue hakustahili kumaliza dakika 90. Alikuwa anapata kadi nyekundu yani bila kupepesa macho. Ni busara za refa tu.
Yeah.
Mazambi ambayo amefanya kwa Zidane Sereri, si ndio? Ilikuwa ni straight red card, dangerous play. Kakosa mpira, amekwenda kucheza mwili wa mchezaji. Ilikuwa ni straight red card, si ndio? Maana yake hakustahili kumaliza hizo 90. Hapo hapo alitoka kumchezea Zidane Sereri, kuna mpira alienda kuattack karibia na box. Ingekuwa ndani ya penalty box, tungezungumza story nyingine, ingekuwa pengine ni clear penalty. Kwa Karaboue Chamou pia kuna kazi ya ziada ambayo atakuwa kuifanya. Na mimi binafsi huyu Karaboue kama hatajirekebisha, nafikiri mwishoni mwa msimu anaweza akawa na wakati mgumu wa kumwaminisha kocha kwamba anastahili kubaki kwenye timu ama anastahili kuondoka. Umeelewa? Kama Wilson Nangu atarudi, ataendeleza kile ambacho alianza nacho katika karibuni hapa. Ataendelea kumweka benchi kwa sababu ya utulivu wake anapokuwa anacheza katika safu ya ulinzi.
Okay.
Utulivu wake umekuwa mdogo sana.
Sawa, bwana au.